Moja kati ya kitu ambacho mastaa wengi waga wanahangaikia ni muonekano, na kiukweli kwa Tanzania tulimuona mrembo Wema Sepetu ambaye aliweza kuhangaika kwa kipindi kirefu sana kuweza kutengeneza shape yake, kutengeneza umbo lake ambalo tunafahamu jinsi ambavyo alikuwa amezidi kuwa mnene na vitu kama hivyo, na amehangaika sana, na tunaweza tukasema kwamba kwa namna moja ama nyingine mwanadada Wema Sepetu ameweza kufanikiwa. Sasa Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya imekuwa tofauti sana. Tunafahamu Tanasha bwana aliweza kupata mtoto akiwa na Diamond Platnumz, na kuna watu walizungumza kwamba huenda Tanasha Donna Oketch akaharibu muonekano wake. Kama unafahamu na kama uliwahi kumuona Tanasha Donna Oketch kabla hajaweza kujifungua na kabla hajawa hata kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ni mrembo ambaye alikuwa na shape yake hivi amazing, na huenda ndio sababu iliyomfanya Diamond Platnumz aweze kumpenda zaidi, na ni kitu ambacho kiliwafanya pia Watanzania wampende baada ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Sasa Tanasha baada ya kujifungua, kuna wengi walikuwa wanazungumza kuhusiana na muonekano wake, kuna wengine waliponda, kuna wengine walitoa comment ambazo sio nzuri sana. Na Tanasha Donna baada ya kuachana na Diamond Platnumz, kuna baadhi ya picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tanasha Donna, na watu wakasema kwamba umbo la Tanasha Donna limeweza kuharibika kabisa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna ameweza kuapprove watu wrong kwamba kile ambacho mlikuwa mnakiamini sicho kile ambacho mimi niko nacho. Na tunafahamu pia Tanasha Donna ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana, na kwa Kenya amekuwa akikimbiza sana. Tumemwona anazidi kuonyesha kwamba ni mrembo ambaye hakati tamaa. Kuna wengine walisema baada ya kuachana na Diamond Platnumz huenda atapotea na hawezi kufanya vizuri tena kwenye tasnia yake ya muziki na vitu kama hivyo. Comments zilikuwa ni nyingi sana, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram Tanasha Donna leo ameweza kuposti moja kati ya picha ambayo imezua gumzo kubwa sana. Mashabiki zake wametoa comments nyingi sana, lakini pia mbali na mashabiki zake kuna wale ambao hawampendi nao wametoa comments ambazo wengine wameponda, wengine wamezungumza kwa ubaya. Picha ambayo unaiona hapo ni mrembo Tanasha Donna. Unaweza ukawa labda hujamfahamu kwa sababu kiukweli muonekano wake umekuwa tofauti sana, ameonekana ni mrembo fulani hivi amazing. Na comments kwa wale ambao wanamfuatilia Tanasha Donna zimekuwa ni kwamba wanahitaji kuona nyimbo nyingine na kupata burudani kutoka kwake, lakini kwa wale ambao hawampendi wameponda sana kile kivazi ambacho ameweza kukivaa, na wengi wakawa wanasema kwamba wewe ni mama ambaye tayari umeshakuwa, kwa sababu tunafahamu una mtoto na Diamond Platnumz, kwa hiyo hupaswi kuonekana ukiwa hivi na vitu kama hivyo. Comments za wale ambao hawafahamu labda Tanasha Donna ni kitu gani ambacho anakifanya, ni mwanamuziki kama wewe ufahamu. Lakini pia muonekano wake umekuwa tofauti sana na vile ambavyo alikuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Kuna comments ambayo inasema kwamba huenda Tanasha Donna alikuwa kuna vitu anabaniwa, kuna vitu anaambiwa afanya, kuna vitu anaambiwa usifanye kwa sababu uko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. You know, vitu kama hivyo labda vinatokea sometimes kwenye maisha ya watu. Lakini kwa sasa Tanasha Donna ameonekana kuwa binti zaidi tofauti na vile ambavyo alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Hizi ni comment za watu ambazo wamekuwa wakitoa na wamekuwa wakizungumza kwa mapana zaidi kuhusiana na muonekano ambao ameweza kuonekana nao Tanasha Donna Oketch all the way from 254 nchini Kenya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kimewafanya mashabiki wengi waendelee sasa kumfuatilia, na kumekuwa kuna comments nyingi, kumekuwa kuna maneno mengi sana kuhusiana na kitu ambacho Tanasha Donna ameweza kukionyesha sasa kwamba mimi ndio huyu, na pia ameweza kuwaonyesha hata wale ambao walikuwa hawaamini kwamba Tanasha Donna ana muonekano mzuri mbali na kujifungua mtoto wake wa kwanza kabisa, lakini amewaonyesha kwamba bado mimi muonekano wangu hauwezi kuharibika hata kidogo. Lakini pia kingine ni kwamba inamuonyesha Tanasha Donna kwamba ame move on na maisha yake. Tunafahamu kuna wengi walikuwa wanasema ana stress, kuna picha ambazo zilianza kusambaa kabla ya Tanasha Donna kuwa hivi, yani baada ya kuachana na Diamond Platnumz alivyofanya interview na kudeclare kila kitu kuhusiana na mahusiano yake na Diamond Platnumz. Tanasha Donna kuna baadhi ya picha zilianza kusambaa na watu wakawa wanasema kwamba ana stress na vitu kama hivyo, haonekani, hana muonekano mzuri kama alivyokuwa na Diamond Platnumz. Maneno mengi sana yakawa yameongelewa. So inaonekana wazi kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuwa akiutumia vizuri sana kuwaonyesha kwamba mashabiki, bwana, mimi naendelea vizuri na maisha yangu ni mazuri sana. Ameposti tu picha akaweka emoji za muziki na vitu kama hivyo, na kiukweli ni moja kati ya kitu ambacho wengi sasa wameanza kutamani Ladha tofauti kutoka kwa Tanasha Donna, na wengi wanatamani sana kusikia melody mpya kutoka kwa Tanasha Donna baada ya kuweza kuachana na Diamond Platnumz, na ameamua kabisa kufanya kazi zake akiwa Kenya. Unaweza ukadondosha komenti yako kuhusiana na muonekano wa Tanasha Donna Oketch ambao kwa sasa umekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizungumza cha kwake na kila mtu amekuwa akimtolea comment mrembo huyu kutoka Kenya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kiukweli haviwezi kuelezeka, ila bali unaweza ukatazama picha na wewe ukatoa comment kwa kile ambacho unakiona na kinaonekana.